Katika video hii utakwenda kujifunza namna mashetani wanavyoweza kuangusha huduma ya mtu. Huyu unayemuona ni mchungaji akiwa anafanya huduma ya maombezi, na baada ya kufanya huduma ya maombezi yanatokea mazingira, anatokea kumpenda huyu binti, na baada ya kumpenda huyu binti, lakini huyu binti kumbe ametumwa na kuzimu kuja kuiangusha huduma ya huyu mtumishi. Sasa hapo unavyoona ni kuzimu wanajadili namna gani wanaweza wakamwangusha mtumishi, kwa sababu wanavyodai maombi yake yamekuwa yana nguvu yakiwaharibia mambo yao mengi. Sasa hapo anajitokeza binti anayetumwa kwenda kumwangusha mtumishi wa Mungu. Sasa kupitia video hii utajifunza na kujua mbinu zao, na pia itakusaidia katika kuomba. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu inakupasa kuwa makini, kwa sababu hiki ni kipindi ambacho cha hatari. Kuzimu wana ajenda za kuangusha watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kupitia video hii utajifunza na namna ya kuomba. Tafadhali kama ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza kitufe chekundu yani subscribe, ili wa kwanza kupata mafundisho tunayotuma.
In the name of Jesus. Out, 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 out. You, out, out, out.
Hapo unapoona mchungaji huduma imeanza, analikemea pepo litoke nje.
Come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, come on. Come on. You demonic spirit. In the I cast you. I bind you. You stronghold. Come out. Now.
Hapo pepo likimwambia mchungaji, siendi popote na hutanizuia. Hapo baada ya huduma mchungaji akiwa anashushia maji kidogo baada ya kazi nzito sana. Lakini baada ya huduma binti anamwambia, bwana mchungaji, wewe una moto kweli, ulipokuwa unaomba nilikuwa naona moto sana.
Pastor Leviticus.
Kwa hiyo mchungaji anamwambia, mimi huwa ninashusha maombi, sio mchezo. Binti akaa anamwambia pasta, yani ulipokuwa unaomba nilikuwa nasikia nguvu ya ajabu sana kwenye mwili wangu. Yani pasta, kweli wewe unatumiwa na Mungu sana. Mchungaji akiwa anafurahi sana anamwambia yani ni Mungu tu, Mungu ananitumia sana kuwaombea watu mbalimbali na nawafungua watu kwenye mataifa mbalimbali. Kwa ondoa shaka. Pasta akikamata maji kidogo na kupoza koo lake baada ya kazi nzito sana ya maombi. Binti akamwambia pasta, unajua nimekutumia milioni 5. Pasta akapaliwa maji kidogo, anasema unasema nini? Hebu rudia tena. Nimekutumia milioni 5 tu. Milioni 5? Yesu. Kawaida tu nitaisupport na ministry yako. Oh yeah. Wewe ministry yangu. Binti anamwambia pastor, usiwaze tu, ni vitu vya kawaida. Si unajua sisi watu tunatoa. Pastor akiwa katika mshangao mzito sana, akiwa katika mshangao sana. Asante sana, Mungu akubariki. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, asante sana. Asante sana. Pastor anakutana na rafiki yake anamwambia, hey, rafiki yangu, yani nimependa. Hebu angalia hii nyumba yote hii nimejengewa mimi unavyoniona. Nyumba yote umejengewa na nani? Umepatia wapi vitu? Umepatia wapi? Hey, Pastor anamwambia, yani nilipokuwa kwenye huduma nilikutana na mdada moja, nilipokuwa namfanyia huduma, yani nimempenda sana. Mungu akaniambia huyu ndio mke wako. Yani hapa baada ya miezi michache tuna ndoa. Nilienda nilikutana naye na nilikuwa nafanya maombi sana, yani binti alifunguliwa kwa nguvu za ajabu. Mungu akaanza kuzungumza ndani mwangu, akaanza kuniambia yani huyu ndio mke wako. Kwa hiyo hapa bado kidogo tu tutafunga ndoa. Bwana kama hauna amani. Rafiki yake anamwambia hapana, hiki kitu kwa nini mtu unayemfanyia huduma alafu uanze kumoa? Kwa nini? Kwanza mlikutana wapi? Brother, tulikutana online. Tulikutana online na nilivyokuwa nafanya huduma Mungu aliniambia ndani akanizungumza na mimi, huyu ndio mke wako. Pasta akiwa anamwambia kabisa, yani Mungu kazungumza na mimi, huyu ndo mke wako. Rafiki yake ambia bwana, hapana, hivi vitu sio, haviendi hivyo. Haviendi hivyo. Lakini nilikwambia kuna ufunuo nilikupa kuhusiana na ule ufunuo kana kwamba kuna mwanamke atatumwa kuja kukuangusha. Unakumbuka? Hapo ni kuzimu wakiwa wanapanga namna ya kumwangusha huyu mtumishi.
Become a voice in this territory.
And I can't take that. He irritates me already. What can we do to stop him?
I know him. His weaknesses are mammon and women.
We must stop him. And I volunteer to stop him. I'll pull him down. Yes. Go! Go! Stop him!
Be no one they doubt your prophecy now.
Sawa, lakini najua mafuno yako gani ya kweli. Lakini hapa Mungu kaniambia kabisa, yani huyu ndio mke wako, yani sauti ya Mungu. Sawa, mafuno yako ni ya kweli, lakini hapa Mungu kazungumza na mimi. Pasta akiwa anaendelea kumwambia rafiki yake, lakini rafiki yake akawa yupo katika hali ya kutokukubaliana naye. Lakini pasta akaambia, kwa hili nimesikia sauti ya Mungu ikizungumza na mimi. Rafiki yake akamwambia, mimi sikuzuii chochote, maamuzi ni ya kwako. Ila alikupata la kupata nimeshakwambia. Mtumishi anamwambia, Bwana ushindwe, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Baada ya miezi michache, mzee wa kanisa anamtembelea pasta, anamwambia pasta, leo nimekuja kivingine. Pasta, mimi nataka kuacha kanisa. Pasta anamwambia, unataka kuacha kanisa, kwani kuna tatizo gani? Mbona tumeanza pamoja huduma mpaka tumefikia hapa? Kuna tatizo gani unataka uache kanisa? Kwa nini? Mimi utaniacha na nani? Kwa nini unataka unifanyie hivyo? Mzee wake wa kanisa anamwambia, yani pasta wewe acha tu. Pasta anambia, kuna nini? Hebu niambie, hebu niweke wazi, hebu niambie kuna nini kweli? Kuna nini? Mzee wa kanisa anambia, yani ni mke wako. Yani tangu ulivyomuoa mke wako mambo yamebadilika. Watu kanisani wanapukutika. Yani mke wako amekuwa anatembea na washirika, pasta. Mimi naacha huduma. Mimi naacha huduma. Pasta akaanza kusema, sasa ukiacha huduma inakuwaje? Mimi nitaishije? Yani mke wako anatembea na washirika kanisani. Mke wako ni agent wa kuzimu kabisa, pasta. Anaharibu huduma yetu. Anaharibu huduma yetu. Kwa kweli pasta, mimi naacha huduma, naacha kanisa kabisa. Yaani naacha, haiwezekani. Pasta, sasa kwa nini uache? Kwa nini uache mzee wangu wa kanisa? Unajua mimi nikifa wewe ndio utakuwa ndio utaishikilia huduma. Kwa nini uache? Kwa nini uache? Wewe tuendelee. Haiwezekani pasta, haiwezekani. Kwani kuna tatizo gani? Wewe jamani. Kwa nini jamani unataka uache huduma? Ghafla mama mchungaji anatokea, anamuwasha kofi, anamwambia, nilikwambia kwa nini ukiwa unakuja nyumbani kwangu nitakuwa unitaarifu kwanza. Kwa nini unakuja pasipo kunitaarifu? Ehe, nani amekuruhusu umuingize huyu mtu ndani? Si nilikwambia nitakuwa niruhusu. Mlikuwa mnaongea nini kwanza? Tulikuwa tunaongea tu mambo ya kuliendeleza kanisa letu. Kuliendeleza kanisa? Kumbe kuliendeleza kanisa, tulikuwa tunaliendeleza kanisa, tunajadili mambo ya kanisani. Kumbe kuendeleza kanisa. Oh, mume wangu nakupenda sana. Yaani huduma itaendelea tu yani. Jamani nilishauriwa nisimuoe, inakuwaje?